Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati uchaguzi mkuu wa Marekani ukimalizika na huku Donald Trump akichaguliwa kuwa rais wa 47 wa nchi hiyo, kiongozi mkuu wa vuguvugu la Hamas Sami Abu Zuhri amesema Jumatano kwamba Donald Trump atajaribiwa kuhusiana na kauli zake kwamba anaweza kusimamisha vita ndani ya saa chache iwapo atakuwa rais wa Marekani. Abu Zuhri aliliambia shirika la habari la Reuters kuwa tunamuhimiza Trump kujifunza kutokana na makosa ya Rais Joe Biden. Kulingana na Agence France Presse, Hamas pia ilitoa wito kwa Trump kuacha uungwaji mkono bila kujali wa Israeli. Wakati hayo yakichomoza, pongezi kutoka duniani kote zilianza kumiminika mara tu mgombea wa chama cha Republican Donald Trump alipotangaza ushindi wake katika uchaguzi wa rais wa Marekani. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amempongeza mgombea wa chama cha Republican Donald Trump kwa kile alichoelezea kama ushindi wake wa kihistoria na kusisitiza kuwa uhusiano maalum kati ya nchi zao mbili utaendelea kustawi. Kwa upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameelezea utayari wake wa kufanya kazi pamoja. Macron alisema, "Hongera kwa Rais Donald Trump. Tuko tayari kufanya kazi pamoja kama tulivyofanya kwa miaka 4 kwa amani na ustawi zaidi." Rais wa Tume ya Muungano wa Ulaya Ursula von der Leyen amesisitiza umuhimu wa mahusiano ya Ulaya na Marekani. Naye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pia amempongeza Trump akisisitiza haja ya kufanya kazi na Marekani kukuza ustawi na uhuru. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amemwelezea Donald Trump kama rafiki yake baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais wa Marekani, akielezea matumaini yake kwamba uhusiano kati ya Uturuki na Marekani utakuwa imara. Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan pia amempongeza Donald Trump kwa ushindi wake katika uchaguzi wa Marekani, akisisitiza umuhimu wa kuimarisha hatua za pamoja za kuhakikisha kuna amani na utulivu wa kikanda na kimataifa. Kwa upande wake, Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi pia amempongeza Trump akisisitiza nia yake ya kufanya kazi pamoja kuleta amani na utulivu katika Mashariki ya Kati. Emiri wa Katari Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani alielezea nia yake ya kufanya kazi na Trump tena, akisema katika chapisho lake kwenye ukurasa wa X, "Natarajia kuimarisha uhusiano wetu na ushirikiano wa kimkakati na kuimarisha juhudi zetu za pamoja za kukuza usalama na utulivu katika kanda na ulimwengu." Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.